Naweza kusema kwa kiasi fulani ndoto imetimia kwa sababu furaha yangu kubwa ilikuwa ni kiimba watu wabarikiwe. Na namshukuru Mungu watu wanabarikiwa kwa jumbe ambazo ninazi present kwenye nyimbo zangu. So mimi namshukuru Mungu sana. Watu wanabarikiwa. Hiyo ndo furaha yangu kubwa, kuona watu wakibarikiwa. Kuna kipindi cha stress nyingi, kuna kipindi cha kuchoka, kukata tamaa, lakini as long as najua mimi ni wa nani, kwa hiyo inanipa tumaini la kuendelea mbele. Yeah. Nimekutana nayo, kuna mtu mmoja aliniambia nyimbo zako nimezisikia, sijasikia Yesu. Nimekutana nayo. Issue sio kulitaja jina la Yesu. Issue ukilitaja unalimaanisha. Unaelewa? Kwa sababu jina la Yesu, kuna watu wanaitwa Yesu duniani huku. Kuna mchezaji anaitwa Yesu, Jesus Navas, kuna yani issue sio jina la Yesu, issue huyo unayemtamka unamaanisha amebeba uzito huo wa hilo jina la Yesu. So unaweza nikataja jina la Yesu na nisilimaanishe na ikawa kapa, na naweza nisitaje lakini still bado ikawa imebeba uzito wa jina la Yesu. Kwa hiyo the issue sio kwamba nimetaja jina la Yesu. Unaweza ukataja jina la Yesu na ikawa, lakini tunaamini katika nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Yeah. Changamoto nyingi tunakutana nazo, lakini changamoto kubwa sana ilikuwa ni kwenye transition. Unajua mziki wetu tupo katika digital era sasa hivi. Hatutembei tena na ma CD. Tuna distribute nyimbo kwenye digital platforms. So katika transition hiyo sasa ya kutoka kwenye hard copy kuingia kwenye soft copy hizo nini, changamoto ndio ilitokea hapo sasa. Yani kupata distributors sahihi wa kudistribute muziki wako, kuwafikia watu wengi, shida ndio ilianzia hapo. Lakini at the end of the day tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajifunza kwenye yote hayo tunayoyapitia. Pasaka ndio kilipo kiini cha Ukristo. Tunavyozungumzia Pasaka ndio Ukristo wenyewe, kwa sababu tunasherehekea kufa na kufufuka kwa Kristo. Msingi wetu wa Ukristo umejengwa katika kufa na kufufuka kwa Kristo. Napenda kuongelea Pasaka kwenye terminology hii ya wanasheria. Mimi sio mwanasheria, lakini napenda kuongelea kwenye terminology hii ya wanasheria. Wanasheria wanathamini sana mikataba, na mihuri. Kwa hiyo ili mkataba uheshimike lazima kuwe na sahihi na muhuri, ndio mkataba unaheshimika, unakuwa valid. So kwetu sisi wa Kristo, kifo cha Yesu ni kama sahihi ya kutu, ya ku, a, no, yani kwenye kifo mimi nachukulia kama sahihi ya kutuhakikishia kwamba akatupitisha na kutuhakikishia kwamba sisi ni watoto wa Mungu kwa damu yake, kwa sababu damu yake ilimwagika. So damu yake ndiyo mimi na term kama sahihi kwamba amesahihisha kwamba sisi sasa tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo kufa kwake ilikuwa ni alama ya kutupitisha sasa kuhakikisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu tena. So na kufufuka kwake na item kama muhuri ya kuipa valid kwamba ameshafufuka sasa, ule mkataba uko valid kwamba sasa sisi tu watoto wa Mungu na atafufuka, kwa sababu aliahidi kwamba nitakufa na kufufuka. Kwa hiyo kufufuka ndio imekuja kuseal kabisa ule mkataba kwa nyinyi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo tuna operate kwa imani tuna operate katika misingi hiyo ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu kwa tukio hilo ambalo Kristo amelitenda la kufa na kufufuka kwake. Kwanza hupaswi kuwa Mkristo hisia. Unatakiwa uwe Mkristo ufahamu, kwa sababu Yesu, sisi kwa Kristo sisi ni wanafunzi. Sisi ni wanafunzi. Alikuja anatutazama kama wanafunzi. Amekuja kutufundisha, alivyokuja duniani kuja kutufundisha tunatembeaje, tunaishije katika huu ufalme. Kwa hiyo tunapaswa kutembea kwa akili zaidi kuliko hisia. Hisia zinamata, lakini akili zaidi kwamba tunapaswa tutembeaje, tufanye vipi, tunajifunza vipi kwa Yesu Kristo. Yeah. Yes. Mimi kwanza Sichukii, kwanza ninafurahi kuona vijana wakiingia makanisani, kwa sababu wanaenda wanakutana na Kristo. Kinachoniuma zaidi ni kuona wako too excited na mtumishi kuliko Kristo. Hicho ndo kinanifanya ni site zaidi, yani niwe na mashaka zaidi. Kwa sababu msingi wa tunaenda kanisani tumfahamu Kristo. Umeona? Tumjue sana yeye ili tuwe na amani. Maandiko yanasema. So ukianza kumshadadia mchungaji, ukaanza kuwa shabiki wa pastor kuliko Kristo, kuna walaki ninaiweka. Kwa hiyo mimi sichukii kuona kimbilia makanisani, wala sina kinyongo. Lakini mashaka yangu inakuja pale ambapo tunakuwa mashabiki sana kuliko wanafunzi wa Kristo, kuliko wanafunzi wa neno. Kwa sababu tuko katika siku za mwisho, fahamu zetu ndio zitapimwa zaidi kuliko hisia zetu. Kwa hiyo ni rahisi sana kutolewa kwenye mchezo, kwa sababu mwovu ni mjanja, anajua anachokifanya. Kwa hiyo hicho ndo kinanipa ukakasi zaidi, kuona mashabiki ni wengi kuliko wanafunzi wa neno. Yeah. Kwanza sina hofu. Yaani sina hofu kwa sababu hofu ni ya mwovu. Umeona? Sina hofu, nina Kristo, sina hofu. Ila nina chuchumilia mede, tunasema nina chuchumilia mede, na kila siku najifunza zaidi na kuomba rehema ya Mungu juu yangu nisipotee njia, kwa sababu sio wote waliopotea njia walipotea kwa sababu ya uzembe. Unanielewa nikisema hivyo, kwa sababu ya uzembe fulani nini, ila tunaomba rehema kwa sababu vita ni kubwa. Shetani hapendi kuona watoto wa ufalme wanafanikiwa, hapendi kuona watu wanafunguka kifahamu. Kwa hiyo anawinda siku zote assets zile za ufalme ili azipoteze. Kwa hiyo tunaishi kwa neema tu, nasema, na kuomba rehema ya Kristo kila siku ili tusaidie tuendelee kusustain katika dunia hii. Unakutana na nini? Unakutana na ushauri. Unakutana na ushauri kwamba kwa nini usifanye Bongo Flava kwa mfano? Mbona si ni muziki tu kawaida. Lakini unasema mimi sikuitiwa huko. Unaona? Mimi ni mfalme na naomba Mungu anisaidie nimalizie huku huku. Kwa hiyo msaada wa Mungu ndio ndo utakao nibeba. Sio nguvu zangu wala akili zangu. It's a new beginning. It's a new beginning. Tunaanza upya. Kwa unajua nimekuwa nikitoa nyimbo kwa kusuasua, hakuna consistency, kwa hiyo nimeamua nianze upya sasa. Social medias, kwenye social medias nini. Ndio maana vitu vyote vimeshuka. Nawahakikishia tukianza wataona na kuna vitu vizuri vinakuja. Yeah. Changamoto zipo, lakini mwisho wa siku ndo nawaambia kwamba nilikuwa katika hali ya ukimya sana, na hata ukiangalia trend yangu ya kurelease nyimbo ilikuwa ya kusuasua. Kwa hiyo nikaamua kulingana na hizo issue za distributions na nini, ngoja kwanza nitulie, nitafute distributor mwingine ambaye atakuwa anasambaza kazi zangu kwa usahihi huo ninaotaka. Ndio maana nikaamua nianze upya tena. Okay, kwa distributor nilikuwa nafanya naye kazi, distributor wa kazi zangu ambaye niliingia naye contract ya muda almost 3 to 4 years if I'm not mistaken. Baadhi ya vifungu kwenye mkataba vilikuwa vinanibana mimi kuachia kazi kwa wakati kulingana na makubaliano tuliyoyaingia. Kwa hiyo ndio maana speed ilikuwa ndogo kidogo. Ila namshukuru Mungu tumeshamaliza, ndio maana nimeamua nianze upya sasa. Tumemalizana fresh, tunamshukuru Mungu. Ya kupelekana BASATA sijui nini, hapana, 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 hatujafikia huko.
Kwa sababu tulisaini kwa makubaliano na tumemaliza kwa makubaliano as contract says.
Na mkataba wenu ulikuwa unasema kwamba ukimaliza unafuta kila kitu.
Hapana, hayo ni maamuzi yangu personal.
Okay. Au hauko tayari?
Hapana, kwa sasa hivi siko tayari. Sasa hivi nitakuwa najisukuma mwenyewe.
Uko tayari kwa Mungu. Okay. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Tuongelee nyimbo ya Dunia na Ijue.
Dunia Ijue. Dunia Ijue ni project yangu ya kwenye live recording ambayo nilifanya mwaka juzi, if I'm not mistaken. Mwaka juzi, mwaka jana. Mwaka juzi. Ni wimbo unaoongelea wokovu, kwamba maandiko yanasema ikiwa mtu amempokea Kristo anafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. So Dunia Ijue ni wimbo unaoelezea kwamba unaelezea kwamba I feel proud kwamba nimempokea Kristo. I feel proud kwamba nimempokea Kristo. Sasa mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Nimepanda cheo. Kwa sababu ukisikiza lyrics za ule wimbo unasema dunia na ijue leo ya kuwa nimepanda cheo, sasa ni mwana, si mtumwa tena. Funny thing ni kwamba lile andiko linasema ya kale yamepita, sasa amekuwa mapya, amefanyika kiumbe kipya huyo aliyempokea Kristo. Yaani kwamba even neno lenyewe limeshindwa kumtem huyo anayempokea Kristo anakuwa wa aina gani, ikaamua impe kiumbe. Yaani ni kitu cha ajabu, ni kitu ambacho hakishikiki.
Yes.
Kwa hiyo I feel proud that nimempokea Kristo, nimefanyika kuwa kiumbe kipya. Ndio msingi wa huo wimbo wa Dunia Ijue.
Okay.
Yeah.
Kwa mwaka huu tunatarajia kuachia nyimbo ngapi?
Sina nini, kwa sababu unajua sina idadi kamili, kwa sababu ila ni nyimbo nyingi za kutosha. Kuna collaborations zinakuja, kuna singles zinakuja.
Lakini ambao umefanya naye
Nimefanya collaboration na Paul Clement, kuna wimbo nafanya collaboration na Obby Alpha. Wapo marafiki zangu wengi.
Okay.
So zipo zinakuja, wataziona.
Unabomoka.
Bomoka of course, yeah, Bomoka quality, yeah. Zipo project, yani wataziona, na post ya kwanza watakayoiona itakuwa ni post ya wimbo. Kwa hiyo wakae karibu na page zangu za mitandao ya kijamii.
Unaanza kuposti lini sasa huko Instagram ili watu waone?
Wataona tupo katika maandalizi, kwa sababu nilikuwa studio na nafanya kazi na kazi za kutosha. Yaani nikwambia nina belo la kutosha.
Umejaa full package.
It's a full package. Kwa hiyo people wawe ready tu kwa project zinazokuja. Yeah. Kuna mtu mmoja alinitumia hadi sadaka, nakumbuka. Aliona clip ya wimbo mmoja nilikuwa nafanya Nguvu za Mungu. Akaniambia nilikuwa naendesha gari, nilikuwa nasikiliza Nguvu za Mungu. Nilikuwa naendesha gari nika lose control, yani nika lose control, nilikuwa kwenye speed nika lose control. Lakini from nowhere katika kusikiliza tu hiyo Nguvu za Mungu nikajikuta baadaye nimerudi on track, gari iko sawa. Na nyimbo ilikuwa ina play ilikuwa ni Nguvu za Mungu. Kwa hiyo mimi kwangu ulikuwa ni ushuhuda mzuri sana ambao ulinifanya nimshukuru Mungu kunitumia tu kama chombo, kwa sababu mimi huwaga naambiaga marafiki zangu mimi sio mzuri sana kwenye kuandika. Hata ukinishtua sasa hivi nikuambie nikuandikie wimbo, naweza nikwambia sina cha kuandika, lakini ni Mungu tu anatutumia, anapitisha jumbe zake, then sisi tuna follow kwenye hizo jumbe ambazo Mungu ametupitishia, tuna deliver.